Iache neema ya Mungu itembee. Inua tu mikono yako, unless kama unaumwa, kama una nguvu simama. Tunahitaji neema ya Mungu ikutembelee popote ilipokaa. Roho Mtakatifu, tazama tunaliweka kusanyiko hili mikononi mwako. Rapo saka yama yandarabo sika ya mama ripo saika yama yandarabo saika yama ribo saika yama ribo kuria masata. Yes, Lord. Yes, Lord. Woo. Jikaze mwenzako, mwachie mwenzako nafasi. Jehova!
Hamtaki kuongea na mimi, hamtaki kuwa faragha na mimi, mmekazana na mambo yenu wanangu. Kila ninapotaka kutaka kusema nanyi, nyie hampo wanangu. Ni neno kwangu wanangu, niambieni, mimi ni baba yenu, niliwaita kwa makusudi msinyamaze.
Yes.
Njia zenu, njia zenu, njia zenu, njia zenu ziangalieni, ziangalieni njia zenu, zitazameni njia zenu, chunguzeni kuenenda kwenu.
Yes, Lord. Tulia tu. Tulia tu.
Mioyo yenu iko wapi? Nitazameni mimi. Mioyo yenu haina shukrani, hamna shukrani wanangu. Ni kwa neema, ni kwa neema hivi mlivyo. Shukuruni Mungu kwa kuwa ni mwema, anawawazia mema, anawawazia mema. Huyu ni Mungu, ni wa amani. Msichochwe na dunia, mwangalieni Mungu anaishi, Mungu anaishi.
Tutaimba hosana, tutaimba hosana, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba hosana. Oh, yote piga magoti hapo ulipokaa, tunataka tuungane na Bwana. Huo ujumbe ni kweli na nimeusikia usiku, Mungu akinong'ona na mimi. Hebu sema, tuchangamke tu dakika chache tu. Sema na mimi maneno haya, sema: Bwana Yesu, ni kweli nimeangalia mambo yangu mwenyewe nikaacha mambo yako. Nimeangalia mambo yangu mwenyewe, hata muda wa maombi sina, muda wa ibada sina, muda wa kukutafuta sana sina, hata maisha yangu sio salama mbele zako. Ninaomba rehema. Ibada za katikati sipatikani, ibada ya Ijumaa sipatikani. Ninaomba rehema, Mungu wangu, nisamehe, nisamehe, nisamehe. Ninaomba nianze upya. Hivi nilivyo ni kwa neema yako tu, ni kwa huruma zako tu. Ninaomba Bwana Yesu unisamehe. Hebu zungumza na Mungu kwa dakika tatu tu. We kama ni mjamzito usipige magoti, kaa kwenye kiti, utaumia. Ripashakata.
Ribo saikayama. Baba, Baba, ninalileta kusanyiko hili mikononi mwako. Acha nianze tena, acha tuanze tena, tupe nafasi nyingine tena, tupe wakati mwingine tena, tupe muda mwingine tena, tuanze na wewe kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo. Mtu mmoja aseme amen. Pe Bwana makofi. Alafu mgeukie jirani yako mwambie hongera kwa ushindi. Mwambie huyo ndiye Mungu anayejibu kwa moto. Mpe mwenzako mkono wakati praise wanashuka.
Amen. Nilitamani kusema mstari, ila badala ya mstari naomba niseme hiki ambacho kimekuwa pia ndani ya moyo wangu kwa muda sasa. Kama kuna kitu Mungu anatafuta au anataka kutoka kwetu, basi ni upatikanaji wetu, na si mahali pengine, basi ni mbele zake. Kwa sababu anasema kwamba katika Mwanzo, na tufanye mtu kwa mfano wetu na sura yetu. Ili uwe mfano au ili tuwe mfano wa Mungu halisi, lazima tujifunze kukaa naye ili yale yaliyo ndani yake yatoke kwake yahamie kwetu, tuweze kumwakilisha yeye kama mfano na sura yake. Tukiacha kukaa naye tukaenda wenyewe, kwa neno lile lile tutakuwa sura na mifano mingine. Tutakuwa sura na mifano mingine. Ili tuendelee kuwa sura ya Mungu, lazima tukae na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sio uchawi, sio ujanja, wala sio muujiza, wala sio neema, ni kuamua kukaa. Huwezi kuwa kama baba yako kama hujui baba yako yukoje. Lazima ujue kukaa naye ili uwe kama yeye. Na ndivyo ilivyo kuhusu Mungu. Ili tuwe kama yeye, lazima tujifunze kukaa naye.
Biblia inasema neno langu mimi nikikaa ndani yenu na maneno yangu yakakaa ndani yenu, ombeni lolote nanyi mtapewa. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikuwa natafakari ile andiko wiki hii, nikagundua kitu kimoja kwamba Mungu anaposema mimi nikiwa ndani yenu, ina maana Yesu yuko ndani yetu kwa njia ya wokovu, tumeokoka. Na maneno yake ikiwa ndani yetu, ina maana anawatuma watumishi wake wanatuhubiria. Anasema hivi vyote vikifanyika, nini kinachopaswa kufanya? Ombeni lolote. Ina maana chochote ambacho Mungu anatufundisha, jukumu la kwanza ili kiwe halisi katika maisha yetu, inatupasa kuliomba. Bwana Yesu apewe sifa. Tumefundishwa kwa habari ya msamaha, inatupasa kuomba Mungu atupe neema ya kusamehe. Tumefundishwa kwa habari ya Roho Mtakatifu, inatupasa kuomba Roho Mtakatifu afanye kazi pamoja nasi. Bwana Yesu apewe sifa.
Kuna jambo letu. Tangu siku ya Alhamisi tulianza somo la ujazo wa Roho Mtakatifu. Tukajiuliza kwa nini mara nyingi kanisa la Kristo la leo, yaani Roho Mtakatifu amekuwa ni wa vipindi, amekuwa ni wa muda mfupi. Yaani unashangaa mtu anajazwa leo, kesho hayupo, amejazwa kesho, dodogo hayupo. Matokeo yake anaishi kwa kubahatisha. Kitu cha kwanza tukaanzia kwenye lile andiko la kwanza ambalo hatutasoma, lakini nitakupitisha kwa dakika chache. Nikasema kitu cha kwanza kinachosababisha kanisa la Kristo Roho Mtakatifu anashindwa kukaa kwao, nikasema jambo la kwanza ni kutokusamehe. Alhamisi tukakaa kwenye kusamehe, tukazungumzia kitabu cha Mathayo 18:21, Mathayo 17:4, Mathayo 18:21, 21, 21 mpaka 22. Tukazungumza mambo mengi. Tukasema usiruhusu mtu yoyote aliyekujeruhi, aliyekuumiza akae kwenye moyo wako. Tukatoka hapo, siku iliyofuata tukasema kanisa lolote, iwe kanisani, iwe nyumbani, iwe mtaani, kuna jiwe la kukukwaza, kuna jiwe la kujikwaa, jiwe ambalo liko mahali kwa ajili ya wewe kujikwaa, haliondokaji, ila ni hodari lile jiwe mpaka ulichimbue uliondoe, ni ngumu.
Nikasema hivi, Ima sogea. Nikasema Ima anaweza akawa sababisho la kumjeruhi dokta kila itwapo leo, lakini yeye hana habari kama anakuumiza, hana habari kama anakukwaza. Nikasema kama wewe ni mtu wa kukwazika kwazika, wa kujeruhiwa jeruhiwa, Roho Mtakatifu hawezi kuweka makao ndani yako. Hata ukienda Mbagala utamkuta anayekwaza, ukienda Manzese utakuta anayekwaza, ukienda Ubungo utamkuta anayekwaza, ukienda popote utamkuta anayekwaza. Nikasema hata kwenye ndoa yako unaweza ukasema mme wangu bwana, yeye ni mtu wa kunikwaza, lakini nataka nikwambie popote utakapokwenda hauwezi kukosa mtu huyo. Kwa nini? Kwa sababu yamkini huyu mtu amewekwa kwa ajili ya kuunyosha moyo wako, kwa ajili ya kukufanya uelekee sawasawa na kusudi la Mungu analolitaka. Kwa hiyo sio kila unachokipitia ni shetani. Na nikasema kanisa la leo halina nguvu kwa sababu Roho Mtakatifu yuko pembeni, neno la Mungu liko pembeni. Sasa hivi kuna mambo machache tunayohangaika nayo asubuhi mpaka jioni, ni mchawi mchawi, kajisaidia misumari, kajisaidia kiwembe. Tunahitaji kuondoa lile jiwe linalokukwaza. Kama ukiondoa lile jiwe, Roho Mtakatifu akija atakupeleka viwango vingine. Kila siku utakuwa ni mtu wa kukua, ni mtu wa kuona, ni mtu wa kupambana. Hata wachawi wakikutafuta hawatakuona.
Na hata kama mmezaliwa 9, 7, kadri mnavyokuwa wenzenu wakishaoana, ujiandae kuulinda moyo. Akija wifi, akija wifi, akija mkwe. Uzuri wa sisi tulivyo wanaume hatukwazani. Shughuli wanaoolewa ndio wanaokwaza.
Amani na iwe juu yako.
Nikasema neno moja pale, vitu vya kupigana navyo. Mtu yeyote uliokoka ili Roho Mtakatifu aweke makao kwako. Nikasema kitu cha kwanza ni roho ya wivu. Hivi kuna walokole wenye wivu kweli? Hamna eh? Ah, bwana, wapo kweli? Wapo. Wangapi unasema kuna walokole wenye wivu?
Hata akiona gauni lako anatamani lingekuwa lake. Hii ni ya maana yake. Kwa lugha nyingine, lazima upigane nayo. Hiyo ni roho, ni jiwe. Na hili jiwe lazima upigane nalo. Jambo la pili nikasema lazima uhakikishe kwamba unaiondoa hasira.
Ingawaje walokole wa Golgotha hawanaga nini? Hawana hasira.
Kitu cha tatu tukasema lazima tupambane na roho ya uchungu. Katika vitu vimeliumiza kanisa la Kristo, vimeumiza ndoa, vimeumiza watoto, vimeumiza familia, ni uchungu.
Na Biblia inasema mkiangalia sana
lile shina la uchungu lisije likachipua.
Kumbe linachipuaga.
Nikasema mtu yeyote aliyejeruhiwa hawezi Roho Mtakatifu kukaa, hawezi kuweka makao, hawezi kumshirikisha, hawezi kuwa rafiki yake, kwa sababu mtu aliyejeruhiwa na yeye anaweza kujeruhi.
Muulize jirani yako, umejeruhiwa au hujajeruhiwa?
Nikasema neno moja, hatuwezi kupata rafiki wa kweli wa ndani na bora kama Roho Mtakatifu. Yesu wakati anaondoka anasema nitakutumieni msaidizi, ndiye Roho Mtakatifu, si ndivyo? Alafu nikasema Roho Mtakatifu anakueleza, Roho Mtakatifu anakukumbusha, Roho Mtakatifu anakuambia, Roho Mtakatifu anakupasha habari za mambo yajayo. Roho Mtakatifu ana uwezo wa kukuzuia hata kutokuingia kwenye hatari. Nikasema huyu ni rafiki bora kuliko hata mimi nikikaa na Joashi.
Joashi Rafiki yangu sawa, lakini kuna mambo hawezi kunifesi, lakini Roho Mtakatifu atakufesi. Eh? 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 Umenielewa hapo? Ukiwa na Roho Mtakatifu akiwa rafiki yako bora, hata kama umepangwa ukahudumu mahali kule nyumba kwa nyumba, huwezi kutoa sababu na huwezi kusema Jumapili naendaga kanisani na leo niende tena. Utaenda. Huwezi. Huwezi. Utaenda. Na ukipangwa mahali utakaa, kwa sababu Roho Mtakatifu anakufundisha kunyenyekea. Na kama una Roho Mtakatifu, kuna mambo utapata hasara. Unaweza ukataka kwenda Nyantila kufanya biashara, akakwambia Nyantila hakufai, nguvu yako ni ndogo, uwezo wako wa maombi ni ndogo, wewe tafuta sehemu nyingine. Kaa Yombo ambako kila saa masaa anapiga kwa jina la Yesu na mfungwa anatembea Yombo yote. Lakini ukienda Nyantila miezi yako mitatu unarudi mtaji una. Nyantila inafaa kina Ima na kina mama nani? Hana. Sasa unajua yeye, ngoja nikatafuta sehemu ambayo ni dhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni mzuri, ni rafiki wa kweli. Kanisa la leo halimtaki Roho Mtakatifu, linataka vitu vinavyotolewa. Na kama unataka vitu, kuna vitu ambavyo utashindana navyo hutakuwa. Ndio maana leo kanisa upepo ukija mdogo tu unahisi watu walishazikwa wote. Leo kanisa makanisa machache sana yanayoruhusu Roho Mtakatifu atembee, Roho Mtakatifu aoperate. Ukifika pale tu, kesho ni gari, kesho kutwa mtaolewa, ukanunue gauni. Binti anaenda kununua gauni, si rahisi namna hiyo. Yaani anageuza kichwa chini, miguu wapi? Miguu juu. Kwa hiyo kama hatutakaa kwenye mkao wa Roho Mtakatifu, kuna vitu tutavikosa. Tukasema ni mshauri, ni mfariji, ni msaidizi, ni mwombezi, alafu ni wakili wetu. Ni jana hiyo yote. Nikasema Roho Mtakatifu hapendi kuongopewa, hapendi kudanganywa, anataka kweli iwe kweli, ndio na iwe ndio. Na kama ukiwa mkweli sana, atakuwa anakuambia mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wengi hatutaki kuomba, tunataka kuombewa. Tukasema neno la pili, sisi ni mashahidi wake. Tukasema Matendo 5:32. Alafu Roho Mtakatifu hapendi kupingwa. Matendo ya Mitume 7:51. Nikasema jana, kinachosababishaga Roho Mtakatifu ahudhurie makanisa mengi, utaona kabisa umeona wingu lile, alafu ghafla watu wanataabika, wewe unapambana, unaanza kuhubiri, unaacha watu wanaumia, wakati yeye mwenyewe anataka kumng'onya mtu humu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema ni hiyo, hataki kupingwa. Kwa hiyo tukazungumza mambo mengi pale. Nikasema pasipo Roho Mtakatifu Ukristo wetu ni mkavu. Mwambie mtikise, hebu mwambie kifua jirani yako, mwambie pasipo Roho Mtakatifu. Mtikise tena, mwambie pasipo Roho Mtakatifu. Mwambie Ukristo wetu ni mkavu. Mwambie huwezi kuwa na bidii ya maombi wala huwezi kufanya chochote. Tena nikasema kama hatuna Roho Mtakatifu, hata tukiingia kwenye maombi huko ni kujichosha. Samani mimi huwa sinaga hivyo kwa sababu ni neno linasema. Kama hatutakuwa na Roho Mtakatifu, kanisa likawa na Roho Mtakatifu, tunapoingia maombi tunajichosha. Ndio maana unashangaa, naomba mnisamee na mimi niko hivyo hivyo, ila leo ngoja niongee kidogo. Ninaingia kwenye maombi mimi, au wewe unaingia kwenye maombi, unapiga magoti. Baba, katika jina la Yesu ninakuja kwako, nahitaji 1 2 3, nataka naye, naomba Mungu, namwombea Joni, Mungu ukamuinue, ukambadilishe. Amen. Baba, ninakushukuru kwa sababu umenijibu. Nikauliza juzi, amekujibu, amekuambia nini?
Mwambie wewe ni muongo, unamdanganya Roho Mtakatifu, haja kujibu kwa sababu umekaa ukainuka, hujampata muda wa kukujibu, hujampata muda, na maombi yetu hayana muda. Tukishaomba tena wengine tunaomba huku tunapiga mswaki ili tuwahi kazini. Hayo sio maombi, hiyo ni dua. Acha wakati wa maombi uwe ni wakati wa maombi, wakati wa dua uwe ni dua, wakati wa sala uwe ni sala.
Roho Mtakatifu nifunulie. Nifunulie Mungu, nahitaji neno la leo. Nikasema Roho Mtakatifu ni mwaminifu, anakufunulia neno sawa sana ulivyo. Sasa unafungua, ukisoma unakuta Yuda akaenda akajinyonga kwa jina la Yesu, sio langu.
Ndivyo ulivyo. Mwanzo umemwambia nifunulie, sasa unatakiwa urudi nyuma uangalie kwa nini hili andiko la kwenda kujinyonga kwa Yuda na habari zangu zinahusianaje? Kumbe kuna mambo nahitaji kutengeneza, sijakaa sawa.
Nikasema kuna aina nne za lugha. Kuna lugha kama ishara kwa wasioamini, Wakorintho wa kwanza 14:22. Nikaja sehemu ya pili, ni ndefu sana, siwezi kuongea zote. Nikasema jambo la pili, kuna lugha za kufasiri. Kufasiri sio kutafsiri. Nikasema neno kufasiri maana yake ili neno linatumika pale ambapo akili zetu, fahamu zetu zimevuka nini? Mipaka. Yaani imevuka, hili neno limevuka mpaka zaidi ya pale tunapofikiri. Nikatoka pale namba 3 ile, namba 2 ile, namba pale utakuta kwenye kitabu kile cha Wakorintho 12:10, Wakorintho wa kwanza tena hiyo hiyo 12:28 mpaka 30, alafu Wakorintho wa kwanza 14:22 na 23. Nikasema lugha nyingine namba 3, lugha kwa ajili ya maombi binafsi. Unajua kwa nini napata taabu ya kurudia sana? Natamani hata sisi ambao tulikuwa kwenye kazi huko tupate kidogo kidogo.
Nikasema kuna lugha kwa ajili ya maombi binafsi. Nikasema Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 14 mpaka 15.
Wakorintho wa kwanza tena 14:1 na 2. Alafu nikasema Yuda mstari wa 20 na 21. Amen. Nikasema lugha za maombezi. Bwana asifiwe. Nikasema leo kwenye lugha za maombezi, nikasema Roho, Biblia kitabu kile cha Warumi 8:26 mpaka 27. Nikasema Roho Mtakatifu hutusaidia udhaifu wetu. Amen. Amen. Nikasema kwamba hatujui kuomba ila hutusaidia ili tuombe, ndiye anayetubebea. Kwa hiyo tunapozungumza lugha za maombi, ndio pale unakuta mpaka andiko linasema mtu anaponena kwa lugha kuna mjenga yeye na nafsi yake peke yake. Jana nikamaliza pale kipengele nilichobakiza nacho leo jioni ni kwa ajili ya mistari mitatu ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Kuna vitu vitatu lakini sitaviongea saa hizi, ni jioni. Leo nilipokuwa jana nikasikia tu sauti ikiniambia kitu kinachosababisha walokole wengi hawafanikiwi kwa viwango ambavyo Mungu anataka ni ile roho ya kisasi. Katika vitu ambavyo ni vigumu na vinalisumbua kanisa, hii nitazungumza haitazidi dakika 20. Inasumbua sana kwenye maisha ya mtu yote ni kisasi. Na kisasi kinatokana na neno kuumizwa. Mtu aliyeumizwa akashindwa kusamehe, au mtu aliyejeruhiwa akashindwa kusamehe,
kitu kinachozaliwa pale anawaza kulipiza kisasi. Iwe ameumizwa na mume, iwe ameumizwa na mzazi, iwe ameumizwa
Na mtoto, iwe ameumizwa na jirani, iwe ameumizwa na muumini mwenzake, akili yake yote, mtu asiyeweza kusamehe anawaza kulipiza kisasi. Huku unakaaje huku? Mbona unakimbilia upande mzuri? Daudi huyu anakuja anamwambia huyu, wewe huna akili, wewe ni mpumbavu. Huyu akianza kubishana na huyu, maana yake ametambua kwamba Mungu wake hawezi kumpigania. Lakini akinyamaza akaendelea, haijalishi anagombana naye, lakini akakaa nyuma akamtanguliza Mungu, hivi vita vitakuwa sio vyake, vita vitakuwa ni vya Mungu na huyu jamaa. Acha Mungu akupiganie, acha Mungu akutetee, acha Mungu akushindie, acha Mungu akuvushe katika magumu unayopita, acha akuvushe. Ondoa hofu, ondoa kukata tamaa. Watashindana nawe lakini hawatakuweza, watapigana nawe hawatakuweza, watakutafuta hawatakuona. Kama unayosema amina. Usifanye, bora ukae peke yako. Usichukue mtoto wa mtu unamnyanyasa, unamnyanyapaa. Hawezi kula na watoto wako, hawezi kukaa na watoto wako, hawezi kuangalia TV, yeye analia jikoni. Kanisa tubadilike. Hata kama ulidheuriwa ulikotoka, geuza moyo wako. Nimekuja kama nabii katika kanisa la Golgotha. Hata kama hutaki kubadilika, badilika, badilika ili uzao wako uwe salama. Wewe ambaye hukusoma ukakaa na waliosoma ukaona sentensi moja nusu Kizungu nusu Kiswahili ukasema wanajivuna, umekosea. Kaa nao pamoja na ujinga wako huo huo, watakusukuma. Zaburi 92 mstari wa 13.
Zaburi 92 mstari wake wa 13, neno la Mungu linasema, waliopandwa katika nyumba ya Bwana watasitawi katika nyua za Mungu wetu.
Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu. Na huwezi kupandwa kwenye nyumba ya Bwana wakati una machungu. Sasa babangu akaniambia unahitajika utoe hela ya mbuzi. Nikamwambia mimi sina. Basi nitakutolea utanilipa. Silipi. Unanileteaje kitu ambacho sitaki? Babangu kwa sababu ya huruma kwa mwanae kachinja mbuzi pale. Mungu alivyo mzuri, vinyago vile alivyopeleka kaburini mbwa hakupita. Wakasema haikupokelewa. Ala, jamani, mbwa kutokula hiki ndiye apokee. Nikagundua kama kule kuna sadaka ya hiari, ya hiari, ya hiari, hata huku kuna sadaka ya nini? Ya hiari. Na ndio inayojibu. Simama kwa miguu yako. Sema, Bwana Yesu, mimi uliniita na ulinichagua kutoka kwenye tumbo la mama yangu. Tulizaliwa wengi, lakini ukanitenga mimi kuwa nguzo, kuwa lango, kuwa nyota ya familia. Na mimi najua ya kwamba ile neema ilikuwa ni kweli, ule uchaguzi ulikuwa ni kweli, ile nuru iliyong'aa kwangu ilikuwa ni kweli, lakini kuna tatizo moja: nimeshindwa kusamehe, nimeshindwa kuachilia, nimekuwa mtu wa kukumbuka mambo madogo madogo, nimeshindwa, nimeshindwa. Piga kelele, nimeshindwa.